Kwanza ni kwamba saratani ili itokee ni mabadiliko ya seli ambayo yanachukua muda mrefu sana. Inaweza ikachukua mpaka miaka 15 saratani kutokea. Kwa hiyo njia za kujizuia za mapema ni kufanya chanjo, hususani kwa hizi ambazo zinatokana na virusi vya human papilloma. Faida ya chanjo ya human papilloma ni kwamba inatakiwa afanyiwe chanjo mtu ambaye hajaanza kujihusisha na ngono mapema, kuwa na uhakika kwamba hana maambukizi ya virusi vya human papilloma. Kwa hiyo ndio maana kwamba serikali imekuja na huu mpango kupitia Wizara ya Afya kutoa chanjo kwa mabinti wa miaka 9 mpaka 14. Of course kumekuwa na maswali kwamba wapo mabinti wa miaka 14 wameshaanza kujihusisha na masuala ya kingono tayari, lakini sio kwamba atapewa chanjo moja kwa moja bila kufanyiwa vipimo.
Vipimo.
Lakini asilimia kubwa grupu hili utakuta ni ambao hawajapata maambukizi ya virusi vya human papilloma. Kwa hiyo wale ambao hawapati chanjo katika umri huu wa miaka 9 mpaka 14, wakisha vunja ungo wakaanza kujihusisha na ngono, uwezekano mkubwa kuanzia umri wa miaka 35 wengi wanaangukia katika janga la saratani. Maandiko mengi yanaonyesha kwamba saratani ulikuwa ni ugonjwa wa umri ulikuwa unapata watu kuanzia miaka 50 na kuendelea. Lakini kama nilivyosema, kadiri ya siku zinavyozidi kwenda tabia pia zinabadilika kutokana na makundi rika. Kwa hiyo ni muda mzuri sana kwa sasa hivi kuhakikisha kwamba mabinti wa miaka 9 hadi 14 wanapatiwa chanjo, na tunaishukuru sana wizara kwa kufanikisha chanjo hii. Amezindua Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu jana Mwanza. Itakuwa ni kampeni ya muda mrefu, lakini kitaifa inafanyika wiki hii kuanzia mpaka tarehe 28 kuhakikisha tunajenga uelewa mkubwa wa upatikanaji wa chanjo kwa mabinti hawa.